Okay, inakuwaje mtazamaji wa Jux Info TV? Hapa ni Mr. Info Campus. Kama kawaida kila Jumamosi, Jumatano na Ijumaa huwa tuna kipindi kinaitwa On One Table ambapo watu tunakuwa tuna watu ambao tunazungumza nao moja mbili tatu, wanatupa experience yao ya maisha na mambo mengine kama hayo, au sio? Kiti ni kifupi sana, naitwa Mr. Info Campus na leo nina mgeni mzito sana hapa, anaitwa Princess Costa Chamgenzi. Tuko naye hapa, tutapiga naye story moja mbili tatu, atatueleza kipi ambacho amekuja kutuambia leo Jux Info TV. Mambo vipi?
Poa.
Kama kaa nakuwa umependeza kutoka juu mpaka chini.
Ndio.
Unaweza ukaniambia umetumia gharama gani kutupia kodi kama hizi?
Sio gharama kubwa sana, sio ndogo sana, normal tu.
Ndogo tu kiasi gani sasa?
Sio ndogo sana, sio kubwa sana. Sio kiasi kikubwa sana.
Sawa sawa. Kwa experience yako toka umeripoti University of Dar es Salaam, Mbeya College of Arts and Allied Science, MCHAS. Wanafunzi wa MCHAS unaona wana tofauti gani na wanafunzi ambao umeshawahi kukutana nao katika maisha yako?
Wanafunzi wa MCHAS kwanza ni watu ambao wako busy sana. Yaani tofauti hata shule nilizokuwa nasoma. Sio ni kwa sababu ni watu ambao wameshatoka kusoma shule ambazo more concentrated, washazoea kuconcentrate sana, ni watu ambao wako busy, kila mtu na mambo yake. Lakini pia mambo ya kusema kwamba vitu kama unavyoona vyuo vingine bata sana nini, hapa chuoni kwetu si experience vitu kama hivyo.
Vitu vya bata, sio?
Yeah.
So wewe katika experience yako vitu vya bata na maisha ya kawaida, maisha yako yapi haswa? Upo kwenye upande wa maisha ya bata au maisha ya kawaida?
Mimi nachanganya kwa sababu najua akili yangu muda mwingine itahitaji kurelax, itahitaji kufanya vitu tofauti na shule. Kwa hiyo kuna maisha ninaishi, nitasoma, nitaconcentrate hivyo, lakini kuna baada ya hapo inabidi ni relax, nitaenda sehemu, nitatembea tembea, labda nipate refreshment ya akili hapo.
Sawa. Wewe ulikuwa ni moja kati ya wanafunzi ambao walikuwa wanagombea nafasi ya wenyekiti, so ukatibu, sio ukatibu wa hostel, na mlikuwa wawili, kuna mdada mmoja anaitwa Leokadia na wewe. Baada ya matokeo ulipokeaje matokeo hayo baada ya kuwa wewe haupo katika listi ya wale walioshinda?
Mimi niliyapokea vizuri tu kwa moyo mmoja, kwa sababu hata vile kushindwa, kitendo cha kushiriki uchaguzi unapata experience fulani, unajifunza vitu vingi. Lakini mimi niliyapokea vizuri kwa sababu kama haikupangwa kuishika nafasi hiyo kwa wakati huo, maybe kuna wakati mwingine tena. Kwa hiyo ni jipa moyo kama huo hapo.
Princess Costa Chamgenzi ni mtu wa namna gani? Kuna sifa zozote ambazo ni peculiar watu wangetamani kuzifahamu ambazo zinatofautiana na watu wengine?
Mimi kwanza ni mtu mcheshi, napenda kucheka na kila mmoja, hiyo ndio tabia yangu ya kwanza. Lakini pia ni mtu mwenye upendo, yani mtu yoyote ule mimi siwezi kumbagua kwa namna yoyote ile. Ni mtu ambaye napenda sana. Lakini pia ni mtu ambaye napenda kujichanganya sana na watu wa aina mbalimbali, sio watu ambao tu labda wana sifa moja. Kwa hiyo napenda sana kujichanganya, ndio hivyo, mimi ni mcheshi, kucheka sana. Hayo ndio maisha yangu sana. Lakini pia napenda kujaribu vitu. Kwa mfano kwenye upande hata wa masomo au katika maisha ya kawaida, napenda sana kujaribu vitu. Ndio maana hata niliposikia kuna uchaguzi, sikuona ugumu kujaribu, kwa sababu nilijua kuna kushindwa na kushinda, lakini kujaribu ni kitu cha muhimu, kwa sababu it's better ujaribu kuliko kukaa hivi hivi. Maana mtu anayefanya kitu lazima atajifunza kitu kuliko yule anayekaa hivi hivi.
Sawa sawa. Sasa wewe tunafahamu kwamba ni mtoto wa kike piskali tena mzuri kweli kweli, sio? Sidanganyi kwa sababu hata kamera yenyewe inaonyesha kwamba ni pisikali. So unapitia changamoto gani za kimaisha wewe kama binti mzuri pisikali?
Changamoto za kimaisha obvious, kila mdada anakutana nazo. Sio tu.
Lakini extent inatofautiana. Kuna mwingine anakutana nazo kubwa afu mwingine za kawaida. Mimi najua wewe zipo changamoto ambazo unakutana nazo.
Of course changamoto zipo, kwa sababu kwanza changamoto ya kwanza kumpata true love, anayekupenda kweli, sio amekutamani. Hiyo nayo pia ni changamoto. Lakini pia changamoto muda mwingine vile unavyokuwa watu wanavyokuwa wanakuchukulia, watahisi labda ni mdada wa aina fulani ajishaua au muhuni sana. Yaani hizi ni changamoto ambazo mtu zinaweza zikakukuta kwa namna moja au nyingine. Lakini changamoto nyingine ambayo inaweza kukuta ukiwa mdada au kama mimi.
Kama wewe pisikali.
Hapana. Changamoto nyingine inaweza kukukuta ni katika maisha ambayo unakuwa unaishi.
Na watu ndio ile ile watu wanakuwa wanakuchukulia muda mwingine tofauti. Yani hata ile yani notion zinakuwa nyingi, watu kukuzushia zushia vitu ambavyo muda mwingine not ukitembea na huyu akiwa rafiki yako, tayari yule anadate na. Yani kuna hizo notion zipo ambazo zinakuwa kidogo zinakupa mkangaiko.
Sawa sawa. Sasa kwa experience yako toka umefika hapa chuoni na kuanza masomo yako rasmi ya udaktari, so umekutana na changamoto gani kubwa katika kusoma kozi hii ya udaktari?
Changamoto kubwa ambayo nilikutana nayo na nikaona kozi ngumu ni pale ambapo niliumwa sana. Niliumwa tangu mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 3. Ni mtu wa kulala na kuamka, kulala na kuamka. Lakini ni changamoto ambayo nilikuta sana na kichwani mpaka nikawaza kupostpone masomo, lakini mwisho wa siku Mungu akanisaidia nikaweza kufanya special zangu zote na kila kitu. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo ilinikuta nikaona maisha ya shule yanakuwa ni magumu.
Sawa sawa. Na ilikuwa ni ndoto yako kuja kusoma udaktari au ulikuwa na madoto mengine huko, kwa labda kuwa rubani, kuwa nesi, labda hata kuwa mwalimu wa shule ya msingi? Hizo ndoto haziwezi kukosa. So wewe ni ndoto yako kubwa ilikuwa ni ipi hasa ambayo ulipanga kuisomea baada ya kumaliza form 6?
Baada ya kumaliza form 6 kwa kweli nilikuwa napenda kusoma udaktari. Yaani ndio nilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda kwa sababu ni ndoto ambayo ni create tangu nilipokuwa O level. Kwa hiyo nilikuwa nasema siku moja Mungu akinijalia nitasoma kwa bidii kwa namna niwezavyo nifikie kusoma udaktari. Hicho ndio kitu kikubwa nilichokuwa nakiwaza.
Sawa. Unajua katika dunia warembo ni wengi sana, so na kuna aina nyingi za urembo. Kuna wale urembo wa kutengeneza na wale ambao wana urembo ambao ni natural. So wewe katika category hizo mbili, urembo wako ni wa kutengeneza au urembo wako ni natural kabisa?
Urembo. Mimi nipo hivi hivi tangu mimi sijajiongeza chochote wala sijajipunguza chochote. Kwa hiyo mimi nipo hivi hivi, ni natural.
Natural. Lakini pia naona wigi hilo hapo nyuma, so ukisema natural kidogo nakuwa napata ukakasi.
Hivi ni some addition, lakini kuna kitu ambacho unacho origin, lakini hizi ni nywele tu unasuka.
Addition.
Yeah.
So vitu gani ambavyo unapenda kuvifanya vikubwa kabisa tofauti na kusoma, ile extra time, ile time ya break time au muda wa weekend au likizo, hobi gani kubwa ambazo wewe unapenda kuzifanya ambazo huwa zinakusaidia kupunguza stress, vitu kama hivyo?
Kitu cha kwanza mimi napenda niende sehemu nitembee, niwe na marafiki zangu, nikae, tushare idea tofauti tofauti. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho huwa nakipenda. Lakini nisikilize muziki, lakini pia ni mtu ambaye napenda sana kusoma hivi vitabu vya dini, ndio vitu ambavyo ninavipenda sana kuvisoma kwa sababu nimelelewa kwa msingi hiyo.
Watu wengi wanajiuliza, japokuwa umekwisha kutueleza mambo yako machache, watu wangetamani kujua Princess Costa Chamgenzi alishawahi kudeti au anadeti kwa sasa?
Of course nishawahi kudeti zamani.
Zamani hizo enzi za mababu, miaka 90 huko, sio? Sawa, lakini pia na ulishawahi kudeti ndio, lakini pia je, una deti kwa sasa?
Bado.
Kwa nini?
Sijapata ninayempenda. Yeah.
Sawa, unajua katika maisha kuna vile vyakula ambazo mtu anapendelea kula sana. Unakuta sometimes hawezi kula chakula chini ya hicho chakula. Kwa mfano, wanachuo wengi wanapenda kula msosi wa buku, sometimes wa 500, wengine wanaanzia 10,000 kupanda juu. So wewe upo kwenye category gani? Unapenda kutumia vyakula vya aina gani? Vya bei che au vya bei juu? So unajua wewe ni pisi kali kabisa.
Mimi nakula chakula cha bei ya kawaida. Kutokana na bajeti yangu ya siku nitakula hivyo hivyo. Like, mimi
Lakini minimum wewe matumizi yako ni buku.
moja. Minimum ni kila mimi ni 2000. Yeah, of course.
Kuna watu wanajiuliza maswali mengi sana, inakuwaje Princess Costa mpaka saizi anasema hadeti, kwamba hajapata mtu anayempenda? Kivipi hiyo?
Of course hawezi wakaamini au wataamini ni
Mimi siamini. Hapa hapa.
Inategemeana. Kwa sababu mimi siwezi kumforce mtu aamini kitu ambacho mimi nakiamini. Kwa sababu imani ni kitu ambacho mtu anaamua. Inawezekana, kwani shida iko wapi? Yaani inawezekana changing kwa kubadilisha tu mtazamo wa maisha kila siku. Inawezekana kutokudeti.
Sawa sawa. Let's say kwa mfano umeitwa Ikulu, utoe neno moja kwa wadada wote wa Tanzania, na neno moja zito sana kwao, madada wote, piskali zote, warembo wote, nini unaweza kuwaambia?
Mi cha msingi kuambia kwanza kujitambua ile kwa ndani kwamba una kitu gani special, kwa sababu kila binadamu ana kitu chake ambacho ni unique ambacho anaweza kukifanya kikaweza kuibadilisha jamii kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi kwamba ukiwa mdada au mdada, of course inabidi utambue kitu ambacho unacho ndani yako, kwamba labda umepewa kitu gani cha msingi sana kukifanya. Lakini pia tuwe ile tabia kufocus, tusipende sana kutegemea wanaume, sijui yani watunze, yani kuna ile idea ya kutunzwa sijui, of course mimi sipendi kitu kama hicho, kutunzwa sijui na nini, hapana. Make yourself beautiful, make yourself focused. Hicho kitu itaweza kukusaidia, kwa sababu usitegemee mtu atakufanya uwe mzuri au nini. No, jifanye mwenyewe, kwa sababu na kuonekana roughly au kuwaje haimaanishi kwamba wewe ndio upo serious sana maisha, hapana. Lakini kuna vitu vya msingi ambavyo vitakufanya mwenyewe ujifeel confidence, kuwa msafi, kuwa kufocus, yani kuwa na ratiba zako. Usitegemee sana wanaume, utakupotezea muda.
Unajua wewe mpaka kuja kusoma udaktari lazima kuna mtu nyuma alikuinspire au kuna ambaye anakuinspire, mtu labda tofauti, mtu mwenye career tofauti na udaktari. So wewe ni watu gani wa kike na wa kiume ambao wamekuinspire na wanaendelea kukuinspire katika maisha?
Of course katika maisha sio kwa sababu ukiachana kozi ya udaktari, katika maisha ambaye huwa anampenda sana na huwa anani influence nikimtazama, of course ni Hamisa Mobetto. Ni mtu mkubwa, lakini ni mdada ambaye anajitahidi sana kufanya vitu mbalimbali vinavyomuingizia kipato. Labda atakuwa na skendo mbalimbali, mimi siangalia, lakini ukiangalia maisha yake ni mtu ambaye anajaribu kupambana toka mwanzoni. Mimi namfuatilia mpaka leo, naona kidogo ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa, anajitahidi kujiingiza kwenye vitu mbalimbali. Lakini mwingine of course ni
Kama Diamond.
Mi of course Diamond anaimba nyimbo za kurupushani. Of course mimi sijui kucheza, sijui kunini. Yaani kwa hizo kurupushani mimi hapana. Kwa hiyo mimi nampenda sana Rayvanny, ile sauti yake, yale yani maneno anayoimba huwa kidogo napenda sana kusikiza nyimbo zake.
Sawa sawa. Lakini pia tukiachana na hizo nyimbo za kidunia, nyimbo gani za gospel ambazo unapenda kuzisikiliza?
Nyimbo za gospel nazopenda kusikiliza ni timu ya kuabudu inaitwa Essence of Worship. Ni watu ambao nawapenda sana, because hata wakiimba na mimi wanajisikia kama nipo kwao.
Sawa. Tofauti na kuwa daktari, mambo gani makubwa ambayo Princess Costa yani anatamani kuwa nayo katika maisha baadaye, tofauti na career ya udaktari? Labda mtu mwingine anaweza kuona anapenda labda kuwa na ndinga kali huko baadaye, tofauti na wewe
Mimi kitu kikubwa nachopenda kukifanya kwa nacho of course mimi kwetu sisi ni wakulima sana.
kuwa nacho na kukifanya.
Kwa hiyo mimi kwetu napenda sana kulima miti, kumiliki ardhi kubwa, yani na hiyo notion kwamba siku moja nije nimiliki eneo kubwa sana, maeka na maeka, kwa sababu ninachojua kitu ambacho naweza nikakiweka kwa ajili ya wanangu baadaye au nini, Kuinvest kwenye ardhi kwa sababu kila siku inapanda thamani. Kwa hiyo ni kitu ambacho napenda sana kuinvest kwenye ardhi, kununua miti sana hivyo. Lakini pia napenda sana kufanya biashara. Yeah, of course.
Unajua wanawake wengi huwa wana mtazamo tofauti kwa wanaume. So wewe wanaume unaona watu ni watu wa aina gani kwako?
Mimi kwangu wanaume mimi naona tu kama mimi.
Yaani wewe unavyowaza hivyo hivyo unataka hivyo hivyo ambavyo unawaza.
Mimi nawaona tu ni watu wa kawaida kama mimi. Ninaona watu ambao ukiwajulia na ukiweza kuishi nao utafurahi. Lakini pia ni watu ambao usipende sana kuwa concentratea kwa sababu wanaweza kukupa stress. Kwa sababu ni watu muda mwingine anaweza kukusahau, yuko busy, yani wana ile tabia tofauti na sisi. Sisi tuna ile tabia kwa kumbuka kumbuka sana. Yani, lakini wenyewe wana ile tabia yani akiwa busy yuko busy na mambo yake. Kwa hiyo ukimconcentratea sana anaweza kukupoteza. Kwa hiyo cha msingi tuishi nao, lakini tuishi nao kwa akili pia.
Sawa.
Tusipende sana kuwategemea.
Lakini pia na sisi tunaambiwa tuishi na nyie kwa akili. So na nyinyi huwa mnaambiwa hivyo kwamba muishi kwa akili na sisi.
Sisi tu Biblia inatuambia tuishi na nyinyi kwa upendo. Yaani tuwaheshimu kwanza. Hiyo ndio Biblia inasema kwamba wanawake watiini waume zenu. Wanaume wapendeni wake zenu. Alafu nyie muishi na sisi kwa akili. Kwa hiyo kwa mimi of course kwa maisha ya siku hizi yalivyobadilika. Of course kila mmoja inabidi uishi na mwenzio kwa akili. Anaweza kukuzalisha watoto afu kukimbia. Kwa hiyo kutumia akili kumfikia kwamba huyu mtu siku moja atakuja kunikimbia au huyu mtu siku moja atakuja kunifanyia vitu moja mbili tatu. Kwa hiyo ni muhimu kuishi naye kwa akili pia.
Lakini pia napendaga kuna neno huwa nalisikia sana. Huwa mnapenda kuwaita wanaume wote ni mbwa. Hilo kwako wewe limekaaje?
Of course sometimes ni umbwa, lakini mimi siamini kama ni umbwa. Hiyo inatokana kwa wanaume wengi kufanya mambo ya ajabu ya kiumbwa umbwa. Unajua tabia za umbwa? Ehe, tabia za umbwa, anakuwa na mbwa huyu wa kike, kesho anamkimbia anaenda kwa huyu, kesho anaenda kwa huyu, akizaa anasahau. Yaani kuna ni tofauti, ndio hivyo. Wamewachukulia kwa aina hiyo wanaume ambao wanakuwa na tabia kama hizo.
Sawa, Princess Costa huwa anapenda kutumia mitandao gani ya kijamii hasa labda Facebook, Instagram, huko ma Twitter?
Mimi napenda sana Instagram kwa sababu kule napata info nyingi. Yeah.
Info gani kama mfano unapenda kuzipata kule?
Ndio kama hao wanaofuatilia kina Hamisa, kina Jokate, bai za Simba, bai za nini. Yaani nikiangalia ile miradi yao, of course napenda sana Insta, yani mara nyingi niko Instagram.
Kuna amsha kule.
Yeah, of course.
Pia tungependa kufahamu mambo ambayo Princess Costa akifanyiwa na mtu yoyote anakuwa disappointed. Mambo gani?
Mimi kitu cha kwanza sipendi kudanganywa, kusalitiwa, kudharaulika au uni ignore from nowhere. Yaani hicho ni kitu ambacho sikipendi.
Sawa sawa. Pia wewe kama daktari, mwanafunzi unayesoma udaktari Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sio? Kuna chanjo ya COVID-19 ambayo ipo inatolewa sasa, lakini kwa wale watu ambao wapo katika vipaumbele vya serikali. Na tunasikia rumors nyingi mtaani kule, mara wazungu wanataka kutuua bwana, hatuchanji. Na kama umeangalia kuna clip fulani ya watoto walikuwa wanakimbia baada ya kuona wageni wamekuja shuleni pale, wakajua labda wamekuja kuchanjwa, wakakimbia. So wewe una kipi kikubwa cha kuishauri jamii, wewe kama mwanafunzi wa udaktari, kuhusu chanjo ya COVID-19?
Kuhusiana na swala la chanjo, mimi nachopenda kushauri kwamba Watanzania wenzangu tuchanjwe, kwa sababu ile chanjo ukiangalia of course ina efficiency ya 66% ndio wanavyosema, ina 66% na pia ina side effect nyingi. Lakini kwa sababu ugonjwa ulivyokuwa kasi na unaosababisha madhara mengi mengi mengi, unaweza kuua, unafanya yani madhara mengi sana, watu wanapoteza maisha. It's better mtu kachanjwa. Kwa hiyo hiyo efficiency 66%.
Sasa kuna washauri wa Tanzania wachanjwe.
Mimi nawashauri tujitokeze tuchanjwe. Lakini pia naweza nikatoa rai kwa serikali kwamba hata hapa nchini kwetu kuna watu ambao wameshasoma nchi za nje huko, wana experience na wanaweza kufanya vitu kama hivyo. Wangewapa nafasi, maybe wangetengeneza chanjo bora yenye efficiency kubwa kuliko hii chanjo ambayo tunayo leo.
Sawa sawa. Lakini pia kuna swali moja nimelisahau kidogo. Vitu gani ambavyo hapendi kuvifanya Princess Costa katika maisha yake? Yaani hutakuta kusikia kwamba Princess Costa kafanya hivi, na japokuwa Wengine huwa, lakini on short, mambo gani ambayo wewe huwezi kuyafanya katika maisha yako?
Kitu ambacho mimi siwezi kukifanya kwenye maisha yangu, cha kwanza ni kumsaliti mtu.
Kumsaliti.
Yeah. Lakini pia cha pili ni kuacha principles zangu za maisha ambazo ninazo kichwani mwangu. Yaani siwezi kuja kuziacha. Yaani ni vitu ambavyo siwezi kuja kuvifanya. Lakini pia kitu kingine ambacho siwezi kuja kukifanya, kufanya mimi mwenyewe mbele za watu nidharaulike. Yaani kuishi maisha ambayo yatasababisha, yeah, of course. Kwa sababu unajua ukidharaulika una lose confidence, utashindwa kufanya vitu vingi mbele za watu.
Sawa sawa. Neno la mwisho la kuambia watazamaji wa Jof Info TV, na wewe mojawapo natumai ni mtazamaji mzuri wa Jof Info TV. Neno moja la mwisho la kuambia watazamaji wa Jof Info TV.
Nachopenda kuambia watazamaji wa Info TV, tufuatilie Jof Info TV, subscribe, weka alama notification,
Like na kucomment.
Like na kucomment, kwa sababu pale utakuta watu aina mbalimbali, experience, ukajifunza kitu fulani ambacho kinaweza kukutoa kwenye hatua moja ya maisha yako kwenda kwenye hatua nyingine na hutojutia.
Sawa sawa. Anaitwa Princess Costa Chamgenzi. Ni mdada mmoja pisi kali sana ambayo inapatikana huko Green City, Mbeya City. Na mimi ni Mr. Info Campus, tulikuwa naye kidogo, ametupa experience ya maisha ambayo yeye ameyapitia, mambo ambayo anayafanya na vitu vingine kama hivyo, sio? Usisahau kusubscribe Jof Info TV. See you again on One Table.